Wewe ndio unajichagua kwamba wewe ndio kiongozi wa one term movement. Wengine wetu kama Sifuna, vile mnavyonijua, nilikuwa naimba Ruto must go 2023 nikiwa na sufuria kwa kichwa, na wakati huo hata Rigathi Gachagua bado alikuwa na nani? Alikuwa na William Ruto. Kwa hivyo tunataka kuwaomba wale viongozi walioko haswa kwenye upinzani, kama unakubaliana na kauli ya walio wengi wa Kenya kwamba lazima tumfanye Mheshimiwa Ruto one term president, tusitoe cheche ama semi ambazo zinapelekea kuwadhulumisha wengine wenye mawazo sawa na yenu. Unanielewa? Kwa hivyo
Finally, Edwin Watenya Sifuna has responded to what Rigathi Gachagua said about going to Ol Kalou to campaign for the DCP candidate. I knew he has to respond. Edwin Sifuna is not someone who can just hold on things. So he has finally responded, by the way. He was in the Bunge building, that is in the Senate, when the press asked him such a question, and he responded it rightly. Actually, he has said like this. Before we continue, please make sure you leave a subscription, and kindly, the only way you can support me is through subscribing to this channel so that we can get updates as just they come in, fresh, new, and candid. So, Edwin Sifuna was in the Senate today, and he has responded to what Riggy G said, that they should not move to Ol Kalou to campaign for the DCP candidate. Remember, it just elicited many, many reactions from Kenyans on how and the unity of the opposition leaders. So Edwin Sifuna has just put it like this. He has said he was among the first people to say one term. He was among the people who wanted Ruto to go home. So no one is superior. Actually, he has even mentioned Riggy G. He has said Rigathi Gachagua, when he was the deputy president, Edwin Sifuna was the first person who was saying Ruto must go home. So no one is the gatekeeper. No one is the senior most in the one-term movement. He's saying each and everyone who is saying, even the common mwananchi, has the powers that Sifuna has to say one term. Riggy G has the powers a common mwananchi from Siaya has to say one term. Whoever is saying one term, and Sifuna and Matiang'i, they are equal. No one has more say than the other, because all of them, they are talking about one term. They want to take Ruto home. So no one is saying it more than the other, according to Sifuna. So he's saying, let not anyone start bragging that I'm now the senior most person in the one-term movement. I'm now what in the one-term movement. No. Sifuna said that is a no. Each and every individual in the opposition side, they are equal. No one is superior than the other. No one is saying one term louder than the other. And I guess he's very clear about that. He's very clear about that. No one is louder about saying one term than the other. They are saying they are equal. So Sifuna is not more than Riggy G. Riggy G is not more than Matiang'i. Matiang'i is not more than Kalonzo. Kalonzo is not more than Justin Muturi. Muturi is not more than me, who am I saying about the one I'm saying more one term. No one is more than the other. Matiang'i is not more than Natembeya. Natembeya is not more than Khalwale. Khalwale is not more than Cleophas Malala. Is not more than Sifuna. Is not more than Babu Owino. So they're saying whoever is saying one term is equal to each other. No one is more than the other. No one is saying one term than the other. He has told him off. He has told him off that even if when he was the deputy president, Sifuna was the first people who were saying one term. So I'm not putting words into Sifuna's mouth. Let's listen to Sifuna on what he said.
Mimi nitasema hili tu upande wa siasa za kitaifa. Wale watu ambao wamekubaliana kwamba lazima William Ruto aende nyumbani ni wengi sana. Ni wengi sana. Na hakuna mtu ambaye angependa William Ruto aende nyumbani zaidi ya mwingine. Kwa hivyo kile ambacho tunaomba wenzetu ambapo wako kwenye upinzani wasifanye ile wanaita gatekeeping ya hii one term movement. Hakuna mwenye one term movement. Sisi wote hapa, hata Busia ukiuliza hapa kwenye soko, watu wanasema one term. Kwa hivyo usiwe ni kana kwamba wewe ndio unajichagua kwamba wewe ndio kiongozi wa one term movement. Wengine wetu kama Sifuna, vile mnavyonijua, nilikuwa naimba Ruto must go 2023 nikiwa na sufuria kwa kichwa, na wakati huo hata Rigathi Gachagua bado alikuwa na nani? Alikuwa na William Ruto. Kwa hivyo tunataka kuwaomba wale viongozi walioko haswa kwenye upinzani, kama unakubaliana na kauli ya walio wengi wa Kenya kwamba lazima tumfanye Mheshimiwa Ruto one term president, tusitoe cheche ama semi ambazo zinapelekea kuwadhulumisha wengine wenye mawazo sawa na yenu. Unanielewa? Kwa Kwa hivyo hii mambo ya kuita watu project kwa sababu wewe unataka uonekane ni kana kwamba Kenya hii we have only a choice of five people. It is not possible. The people who are better than William Ruto in this country are more than 50 million. We are 55 million people. You cannot tell me we cannot find somebody who's better than William Ruto. So wasitufanye ama wafanye Wakenya wafikirie kwamba ni watu watano tu walioko kwenye opposition, ati kama si huyu ni huyu ama si huyu ni huyu. Kenyans have choices. Kenyans have choices. Na hata hapa Busia kuna mtu amesimama urais, kwa nini hamuniulizi mambo yake? Sauti zote ambazo zinasema lazima tuikomboe nchi yetu lazima zifanye kazi kwa kipamoja, lakini hii mambo ya kurushiana cheche za maneno, kwa sababu inatakana wewe uonekane ni kana kwamba wewe ndio mwanzilishi wa hii mambo ya one term. One term tulianza sisi kina Sifuna 2023 tukiwa na sufuria kwenye kichwa tukisema Ruto must go, na wengine wenu mlikuwa wakati ule na nani? Na Ruto huyo huyo ambaye mnasema ni mbaya, sasa hivi wanasema tumetumwa sisi ni project, kwa sababu unajua kuna wazee ambao wanafikiria vijana hatuwezi kununua hema kama ili tuweke mkutano hapa tuongee. So wanaanza kusema, "Oh, tumepewa pesa na watu fulani." Watoe ushahidi, watoe ushahidi kwamba tumepewa fedha na watu fulani. Kenya haijakosa viongozi and we cannot be limited in our choices.